إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، قال ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salam Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masiku tuliyokuwa nayo leo tukiwa katika mwezi 22 Shaaban, tumebakiza masiku machache ya kuendea mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kunapatikana ibada ya somo. Inampasa kila Muislamu ajue wajibu wake katika masiku yanayokuja katika kukithirisha matendo yaliyokuwa mema, katika kukithirisha matendo yaliyokuwa mema allati tuqarribuhu ila rabbi subhanahu, matendo ambayo inakuwa ni sababu ya kumfanya awe karibu na Allah tabaraka wa taala. Ayuha alikhwa, haya matendo mema ambayo tunayoyafanya al-lail wan-nahar liman wafakahu Allah, kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemwafikisha, kwa sababu almuwafaq man wafakahu Allah, yule atakayewafikishwa kufanya matendo mema ni yule ambaye Allah tabaraka wa taala ametia taufiki. Wa ila wengi wameghafilika na matendo yaliyokuwa mema. Haya matendo mema tukidumu nayo na tukajitahidi katika swala zima la kusimama katika toa, ni sababu ya sisi kuishi katika mgongo wa ardhi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ya raha, maisha ya amani. Farabbuna jalla wa ala huwa alqail man amila salihan, yule mwenye kufanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha, sawa sawa awe ni mwanaume awe ni mwanamke. Allah tabaraka wa taala falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamhuisha, tutampa uhai uliokuwa mzuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, Na tutawalipa ujira wao mzuri kwa uzuri wa matendo waliokuwa wakiyafanya yaliyokuwa mema. Hivyo ayuha alahiba, ni juu yetu kukithirisha matendo mema. Unakuja mwezi wa Ramadhani, ndani yake kunapatikana ibada ya saum, shahrul Quran, an nukthira fi qira'ati alquran. Ndani yake kunapatikana swala ya usiku ya tarawih, lakini pia vile vile ujira wa ibada utakazozifanya katika mwezi huu wa Ramadhani adhim. Kunapatikana usiku wa Lailatul Qadr. Alaina ayuha alahiba an najidda wa najitahid, tujitahidi katika swala zima la kufanya matendo yaliyokuwa mema. Allah tabaraka wa taala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bihi shay'a. Wa'ada Allah, ahadi ya Allah hii, ameahidi Allah, wa'di wa Allah amewaahidi kina nani? Alladhina amanu minkum wa amilu salihat, wale walioamini miongoni mwenu na wakafanya matendo yaliyokuwa mema. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ardh, atawafanya wao makhalifa, watawala wa ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa wa ardhi hii waliokuwa kabla yao. Lakini sio hilo tu, faida inakuja, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, atawamakinisha katika dini yao ambayo amewaridhia. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dinan. Atawamakinisha, watakuwa sawa sawa thabit katika dini ambayo Allah tabaraka wa taala amewaridhia wao, hawatakuwa madhalili katika dini yao. Lakini pia vile vile wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilisha baada ya kuwa walikuwa na hofu watakuwa na amani. Mata dhalik, Allah anasema yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Ayuha alahiba, kinyume chake madhara yake yanayokuja endapo tutazembea katika swala zima la kufanya matendo mema. Kwanza kabisa, wakati roho zinatoka, umeshabashiriwa mauti, anajuta yule ambaye amefanya tafrit katika swala zima la kufanya matendo mema. Allah tabaraka wa taala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun min as-salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa anfiqu, natoeni, mimma razaqnakum, katika vile mlivyoruzukiwa, min qabli an yati ahadakum almaut, kabla hayajajia mmoja wenu mauti, atasemaje? Fayaqula rabbi laula akhartani, akasema e Mola wangu, lau ungenichelewesha ila ajalin qarib, katika ajali hii iliyokuwa karibu. Angefanya nini? Angecheleweshwa na hali ya kuwa alipewa miaka 70, 60 hajaitumia. Fa asaddaq, nikatoa sadaka katika mali yangu, wa akum minas salihin, na nikawa ni katika wema wenye kufanya matendo mema. Anataka apewe muda, acheleweshwe, awe mwenye kufanya matendo mema. Alishapoteza muda. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ayuha alahiba, ameondoka mwanadamu huyu, hajapewa muda kama tunavyojua ilivyokuja katika hadithi sahihi, yatba'u almayyita thalatha, vinamfuata maiti vitu vitatu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ahali yake, ahali zake wanamfuata, ndugu zake wanamfuata, lakini mali yake pia vile vile inamfuata, wa amalu, na matendo yake yanamfuata. In khairan fa khaira wa in sharran fa sharran. Sawa sawa yao ni matendo ya kheri yatamfuata, na sawa sawa yani ya shari yatamfuata. Fayarju ithnani, vitu viwili vitarudi.
Wayabqa ma'ahu wahid, atabakia na kitu kimoja. Fariji ahlu, watu wake watarudi, wa malu, na mali yake itarudi. Wayabqa amaluhu, atabakia na matendo yake. Vipi mtu atabakia na matendo yake katika kaburi lake? Ameshachimbiwa kaburi, hajapewa fursa wakati roho ikitoka ya kubakia katika mgongo wa ardhi. Kashachimbiwa kaburi, ameingizwa ndani ya kaburi, kabakia na matendo yake. Hadithu al-Bara ibn Azib rawa ashabu sunan anna nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul fayatihi rajulun hasanu thiyab hasanu alwajh tayyibu ar-rih fayaqulu abshir billadhi yasurruk abshir biridwanin min Allah wa jannatin lahum fiha na'imun muqim hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad. Fayaqulu hadha almayyit wa anta basharaka Allah bil khair fawajhuka alwajhu yaji'u bil khair man ant? Fayaqulu ana amaluka salih fawallah ma alimtuk illa kunta sari'an fi ta'ati Allah bati'an fi ma'siyati Allah fajazaka Allahu khairan. Unzuru, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea namna gani atakavyobakia matendo yake ndani ya kaburi. Anasema maiti huyu akiwa ni muumini, fayatihi rajulun, atajiwa na mtu, matendo yake yanabadilishwa, yanakuwa ni mtu mwenye sifa gani? Hasanul wajhi, ana uso mzuri. Hasanu thiyab, ana nguo nzuri. Tayyibu rih, ana harufu nzuri ya kunukia. Fayaqul, anasema kumwambia huyu maiti, abshir, pata bishara, bima yasuruk, katika yale yenye kukufurahisha. Angalia mwenye kukuliwaza, umebakia peke yako ndani ya lahad, ndani ya lahad uko peke yako. Anapatikana mtu mwenye mandhari haya, anakuja na kuambia abshir billadhi yasuruk, abshir biridwani min Allah, pata bishara kwamba wewe una radhi kutoka kwa Allah, Allah amekuridhia. Wa jannatin lahum fiha naimun muqim, lakini pia vile vile una pepo ambayo ndani yake ina neema za kudumu. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad, hii ndio siku ambayo ulikuwa ukiahidiwa wewe kwamba kuna siku kama hii. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na mbele yao hawa wanadamu wana maisha ya kaburini mpaka siku ya kufufuliwa. Hadha yaumuka alladhi kunta tu'ad. Yule bwana anamwambia wa anta basharaka Allahu bil khair, na wewe Allah kubashiria khair. Fawajhuka alwajhu yajibu bi khair, uso wako ni uso wa mtu anayekuja kwa khair. Man ant, nani wewe? Fayaqul ana amaluka salih, mimi ndio yale matendo yako mema, zile saumu, zile swala, kule kujinyima mchana unafunga sunna mwezi wa Ramadhani, unatoa sadaka, unatoa zaka, unawalisha maskini. Ana amaluka salih. Fa wallah, ninamwapa Allah, ma alimtuka, sikukutambua wewe ulipokuwa katika mgongo wa ardhi, ila kunta sarian fi taati Allah, isipokuwa ulikuwa unaenda resi kuendea toa ya kumtii Allah, batian fi maasiyati Allah, na ukawa unaenda taratibu katika kumwasi Allah. Ulikuwa katika kumwasi Allah huendi haraka, ulikuwa ni mtu ambaye katika maasi huyaendei. Fajazaka Allahu khairan, Allah tabaraka wa taala akakulipa khairi. Akiwa ni kafir au munafiq, fayatihi rajulun, atamjia mtu, lakini mtu huyu atakavyokuja, kwanza kabisa kabihu alwajhi, kabihu thiyab, ana nguo, uso mbaya, sura mbaya, alafu ana nguo mbaya, lakini muntinati rih, ana harufu mbaya. Huyu bwana akishakuja anamwambia abshir billadhi yasuuka, pata bishara kwa yale yenye kukuchukiza. Hadha yaumuka alladhi kunta tuad, hii ndio siku ambayo ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu anta basharaka Allahu bishar fawajhuka alwajhu yajibu bishar man ant, anamwambia na Allah kubashiria shar, uso wako ni uso mtu ambaye anakuja na shar, nani wewe? Qala ana amaluka alkhabith, mimi ndio yale matendo yako maovu, matendo yako mabaya. Ulikuwa unakesha katika maasiya, unakesha katika kufur wal fusuq wal isyan. Fa wallah ma alimtuka illa kunta sari'an fi ma'siyati llah bati'an fi ta'ati llah fajazaka Allahu sharran. Mimi sikukujua isipokuwa ulikuwa unaenda resi katika kumwasi Allah, alafu ulikuwa unaenda hudu taratibu sana katika toa ulikuwa unaziendea kwa shida. Allah akakulipa shari katika siku ya leo. Angalia Huyu mwanadamu anapokuwa na hali hii katika kaburi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallim tasliman kathiran, amma ba'd. Ayuha alahibba, huyu ambaye alikuwa na tafrit, mzembe wa kuendea matendo ya kheri, inakuja mawasimu na khairat, misimu ambayo matendo ya kheri yanakuwa na ujira mkubwa, lakini bado anakuwa na uzembe mkubwa kuendea matendo ya kheri. Akawa yeye na maasia al-lailu wan-nahar, usiku na mchana. Sasa hivi yuko kaburini anasubiria siku ya kufufuliwa, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yubathun, na mbele yao na maisha ya barzakh, maisha ya kaburini mpaka siku ya kufufuliwa. Anafufuliwa, anasimamishwa katika uwanja wa mawqif, ahesabiwe na alipwe aliyokuwa nayo. Angalia udhalili atakaokuwa nao. Qala rabbuna subhana, walau tara idhil mujrimuna naqisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Allah anasema walau tara, lau ungeona, idhil mujrimuna naqisu ru'usihim inda rabbihim, namna gani watu waovu watakavyokuwa wameinamisha vichwa vyao mbele ya Mola wao siku ya Kiyama katika uwanja wa hukumu. Wanasemaje? Rabbana, ee Mola wetu, absarna, tumeshayaona yote tulikuwa tukiambiwa, tumeshayaona aina liyaqin, lakini pia vile vile wasamina, tumesikia sasa usikivu wa yaqini yale tulikuwa tukiambiwa na mitume. Tunachokitaka nini? Farji'na na'mal salihan, turudishe tukafanya angalau jema, tukafanya angalau matendo mema. Inna muqinun, sasa hivi tumekuwa na yaqini. Tulivyokuwa tukiwa duniani tulikuwa tuna shaka, na ndio maana wakati mwingine mtu anahusiwa kwamba haya ni maovu, utapata adhabu, akasema nani alienda akarudi? Hii ni shaka. Lakini siku ya Kiyama wanasema inna muqinun, sasa hivi tumekuwa na yaqini, kwa sababu kila kitu tulikuwa tukielezewa tumekipitia. Walakin ayuha alikhwa, al-amru kama qala rabbuna subhana, walau ruddu la'adu lima nuhu an wa innahum lakadhibun. Lau wangerudishwa wangerudia yale yale waliyokatazwa. Wanaomba fursa angalau warudishwe wakafanye kheri, wakafanye mema waliofanya tafrit wakiwa katika mgongo wa ardhi. Hawajapata chance, wanatakiwa wahukumiwe. Wamehukumiwa kwamba wao ni katika watu wa Jahannam, waliyadhu billah. Wanatakiwa waingizwe katika shimo la moto wa Jahannam kwa sababu hawana kheri, bado hawajakata tamaa, wako ndani ya shimo la moto wa Jahannam, lakini bado wanaomba. Qala rabbuna subhana, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqdhu alayhim fayamutu wala yukhaffaf anhum min adhabiha kadhalik najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah anasema walladhina kafaru, na wale waliokufuru, lahum naru jahannam, wana wao moto wa Jahannam, la yuqdhu alayhim fayamutu, hapata hukumiwa juu yao kwamba wafe ndani ya moto huu, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na wala hakupatikana takhfif kwa wao kutokana na adhabu ya shimo la moto wa Jahannam na mwako wa moto wa Jahannam na ukali wa moto wa Jahannam. Kadhalik, hivyo najizi kulla kafur, ndivyo tunavyomlipa kila aliyekufuru. Wa hum yastarikhuna fiha, na wao wanapiga suraha, wananyanyua sauti, wanaita ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Wanasemaje? Rabbana, ee Mola wetu, akhrijna, tutoe, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tukafanya matendo mema, tukafanya angalau jema tofauti na yale tulikuwa tukiyafanya katika mgongo wa ardhi. Tunajua tulighafilika kule, Tunataka sasa tukajipinde na matendo mema. Qala rabbuna subhana awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hivi hatujawapeni umri nyie miaka 70, 60, 50, 40 mliopewa mlifanyia kazi gani? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, miaka ambayo anakumbuka na kupata mawaidha yule mwenye kukumbuka kwamba kweli nilipewa neema ya umri, nilipewa rasilimali nikashindwa kuitumia. Wajaakumun nadhir, mpaka akawajieni mwonyaji. Qala baadhi almufassirin wajaakumun nadhir ay wajaakum shaybun, mpaka mvi zikawajia. Umeona kabisa mvi zimetoka. Unajua sasa hivi umri umeenda, sirudi ujana tena, kinachofuatia ni mauti. Hukukumbuka na kuwaidhika. Au wajaakum nadhir, wakafasiri wengine wanachuoni kwamba wajaakum rasul, akawajieni mtume muonyaji huyu. Fadhuku famali dhalimina min nasir, onjeni hiyo adhabu, madhalim hawana watu wa kunusuru. Ayuha lahiba, ansuha nafsi wa ikhwani, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu, tukithirisheni kufanya matendo yaliyokuwa mema ambayo yatatukaribisha tuwe karibu na Allah tabaraka wa taala. Unakuja mwezi wa heri, mwezi wenye fadhila nyingi, watu wakithirishe matendo mema, watu wakithirishe matendo mema ya kuwakurubisha na Allah kwa Allah tabaraka wa taala, na ikawa ni sababu ya najati minan nar, na sababu ya kukingwa na moto, lakini pia vile ni sababu ya kuingizwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha lahiba, endapo tutafanya tafriti tukawa wazembe katika matendo mema, tutajuta yauma la yanfa'u nadam, siku ambayo majuto hayawezi kutusaidia chochote kile. Waffaka Allahu aljami lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.